Funguka ufahamu wako katika jina la Yesu. Usidanganywe. Ziko nguvu ndani mwa jina la Yesu. Yesu Kristo alimwachilia Roho Mtakatifu. Yeye ni vyote katika vyote. Ukikaa katika maisha matakatifu, lazima lazima mambo yatakuwa super. Haleluya. Haleluya. Sasa hivi tumeingiliwa na imani potofu. Ndio nini sasa? Muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Hivi ni vitu ambavyo vyote vimetokana kwenye mambo hayo ya utandawazi. Watu wanadanganywa. Mchungaji wenu hapa si huwa anawaombea? Huwa anawaombea? Anapiga hivi kwa jina la Yesu. Bishop. Unamuita mtu amuombee, piga hivi. Utamuumiza kichwa huyo jamani, na yeye ana mwili wa damu na nyama. Au mtu amekaa hapa, wewe umekaa kule. Sasa nakuletea nguvu za Yesu. Wote mnaanguka huko. Mkinionyesha andiko hapa lenye mstari ambapo Yesu alipuliza watu wakaanguka, mimi leo naacha uchungaji. Bishop, nakuachia huduma peke yako. Naacha tu, nionyesheni. Sasa shida ni nini? Shida ni nini? Tunataka vitu vya mteremko. Mtu amekaa tu hapa, naachilia nguvu za Mungu hapa. Ona vile Bwana afanya. Pokea. Watu kiki. Kwa hiyo kwambia nilikuwa na siku moja Arusha, nikakuta kuna mkutano wa Injili. Na nilikuwa nahubiri mtumishi wa Mungu mmoja ambaye namfahamu, lakini sitaki kumtaja kwa sababu nakueleza hii ili kusaidia. Wachungaji huwa turuhusi kumtaja mtu. Tunaeleza tu kisa ili kusaidia. Na huyu mtumishi alikuwa rafiki yake kipenzi na kakaangu mimi. Na bahati nzuri baba yangu mzazi wakati akiwa hai alikuwa anauma nyumbani kwangu, akigulia kwangu. Huyu mtumishi wa Mungu alikujaga hata nyumbani kwangu. Kwa siku hiyo nimesafiri kwenda Arusha, kasikia kuna mkutano, kasema nikasikilize mkutano. Nikakaa kwa mbali, nikasema siingii katikati kwa sababu sijaelewa ukoje huu mkutano. Sije nikavamiwa na maroho. Nikakaa mbali, kaona watu wanaanguka, watu wanaanguka, watu wanaanguka. Jamaa naomba nafaa tu hivi. Pokea. Watu wanaanguka. Nikasema, huu ni Mungu gani ambaye simjui mimi? Ni Mungu gani ambaye simjui mimi? Nikasema kesho nitarudi na nitakaa katikati na ole nione nimeanguka. Na sitaanguka. Kesho yake nikaenda kwenye mkutano, nikasogea kabisa mbele yake. Sasa kafika wakati wa kuomba. Sasa tunaomba. Kawa naomba, kila akisema pokea power. Watu naanguka naanguka. Nikakaa hivi nikasema mimi leo sianguki. Mungu kiniangusha leo na narudi nilikotoka, wokovu sitaki tena. Sianguki leo Mungu. Kama kweli wewe Mungu upo ndio unayefanya haya paniangushe. Na kama sio unayefanya haya sitaanguka. Na nikianguka leo mimi naachana na wewe. Wakaanguka watu wote. Sasa baadaye nikaanza kupata hofu. Wote wameanguka, mimi bado nimesimama hivi. Watu wanaangalia mimi. Roho nikasemaje? Hii namba nyingine hii. Maana yake nini? Nguvu za Mungu nilizokuwa nazo mimi ni za Mungu original. Haleluya. Haleluya. Kaa kwa Mungu wa kweli. Usione mtu anaambia hapa tunaanguka chini anasema huyu ndio mwenye nguvu huyu. Huyu ndio mwenye upako. Usimpime mtu wa kumwangalia wala kwa kumuona, ndugu yangu. Hapa ndani ndipo panaposema ukweli. Na Mungu wa majeshi ndiye ajuaye kuchunguza sirini mwa moyo wa mtu. Wewe cha msingi kaa kwenye kiti hicho, madhabahu hii ikulishe neno la baraka, neno lililo jema. Halafu kaa kwenye maisha matakatifu, hata wewe unaweza kufanya muujiza. Si mmezoea kuongozwa na miujiza? Watu wasipoona miujiza sema mchungaji hana upako hapo. Cha msingi sio miujiza. Cha msingi ni neno la Bwana Mungu wa majeshi na maisha yaliyo matakatifu. Vijana mpo? Vijana mpo? Neno, maisha matakatifu. Acha kujichanganya kijana. Simama kwa Yesu. Hata aje nani asikudanganye. Mwambie ukitaka kata mguu peleka, lakini mimi nakufa na Yesu. Amen. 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 Lakini pia nakuja sasa kwa vijana wa kike, dada zangu, alafu tutakuja kwa vijana wa kiume. Nyinyi mabinti wa kike, jitunzeni sana. Amen.
Amen. Nasema hivi, ninyi mabinti wa kike jitunzeni sana. Haleluya. Haleluya. Jitunzeni. Utandawazi umeleta vituko, pamoja kwamba una mambo mazuri, pamoja kwamba una mambo mabaya, lakini umeleta vituko. Zamani suruali ilikuwa ni vazi la kiume, si ndio? Sasa hivi mabinti wanavaa suruali. Nimemgonga mtu hapo. Nimemgonga mtu eti. Mabinti wanavaa vazi la kiume, suruali. Halafu mbaya zaidi inabana makalio. Halafu mbaya zaidi kuna mabinti wanavaa suruali imechanwa hapa, imechanwa hapa, imechanwa hapa, imechanwa huku. Halafu wanatembea hawana wasiwasi. Halafu wewe binti unataka uolewe. Nani atakaye kuoa wewe binti? Nani akuoe? Nani atakaye kuoa? Sasa mimi huwa nikionaga mabinti hapa mjini, huwa najiuliza, huyu akienda kijijini kwa babake anavaa hivyo hivyo? Wakienda kijijini suruali anaficha kwenye begi, wanaficha kwenye mabegi. Anavaa gauni, anavaa sketi, wakati mwingine anafunga kitenge, anafunga kanga. Siku naambia baba, naondoka tunaona, mama, naondoka tunaona. Akiingia anaondoka, akifika stendi pale. Maana nini? Anaivaa suruali, anakuja mpaka humu. Kwa ameweka kanga. Baba sana kama mwanangu hana wasiwasi amevaa kanga. Akifika tu ameshasidi kwenye stendi, akiingia tu kwenye gari au ndege au basi, anatoa kanga anaweka kwenye begi, anakuwa amevaa suruali. Sasa hiyo ndio nini? Kwa baba yako na mama yako uvae suruali. Ukiwa mjini huko kwenye shughuli zingine unavaa suruali. Na suruali yenyewe inabana makalio. Ni nini? Mavazi ya watoto wa kike mabinti yanatisha. Anavaa sketi, anavaa blouse, hapa anaacha wazi. Tumbo sehemu fulani liko wazi, kitofu kiko wazi. Au anavaa sketi, anavaa blouse, Kifua cha binti ni cha thamani sana. Mimi nimepata bahati ya kwenda nchi za Ulaya, nimekwenda Uingereza. Hakuna kitu ambacho mzungu uko tayari binti aachie wazi, lakini hapa kusubutu. Sasa mabinti wanaachia wazi, wanaonyesha maziwa nje. Anavaa blouse lakini anatengeneza design fulani, kunakuwa na uwazi. Tembea panaonekana kabisa wazi. Kisa utandawazi. Na hayo ni mavazi ya watu weupe, sio sisi. Wazungu kule kwa kuna baridi. Kwa mfano akija huku wanavaa vinguo vya ajabu ajabu. Anavaa kitu kimepita tu hivi. Joto. Sasa wewe umezaliwa kwenye joto, umezoea joto, umekulia kwenye joto. Kwa nini unaiga? Unakuta mabinti wanachora matato. Unajua matato? Matato, unajua? Kuna wale wanajichora chora kwenye nani? Anachora mgongoni, chora kwenye mkono hapa, anachora hapa, anachora hapa. Mabinti hao. Mabinti hao wanatoga masikio. Anatoga hapa, anatoga hapa, anatoga hapa. Anavaa heleni hapa, heleni hapa, heleni hapa. Anavaa heleni hapa, heleni hapa, heleni hapa. Shida yote ya nini? Kwani usivae heleni moja tu kama ni mvaji wa heleni? Au kwani usitoboe sikio mara moja kama mtoboaji wa sikio? Nichomekee kidogo. Nichomekee kidogo. Ila sisi wachungaji wa makanisa ya Kipentekosti huwa haturuhusu suruali kwenye makanisa yetu. Kwa sababu suruali sio nzuri. Wewe ukipita pale suruali yako imebana makalio, utanifanya baada ya kumwangalia mchungaji wangu pale nianze kuangalia wewe, umeshaniharibia ibada. Ndio maana haturuhusu suruali kwenye makanisa yetu ya Kipentekosti. Sijui kama unaruhusu. Bishop. Mimi kanisani kwangu naambia kabisa. Naambia kabisa mimi siruhusu suruali kanisani kwangu. Kwa sababu ina vishawishi vingi.
Lakini akija bishop, mtu ambaye hajaokoka na suruali, usimfukuze. Pokee, halafu tuongea naye. Alikuja kanisani kwangu siku moja dada moja mrembo kavaa suruali. Mzee wa kanisa akasema, wewe. Kwanza wakati anaingia mzee wa kanisa alisema, kwa jina la Yesu. Agenti. Kwa jina la Yesu. Hapana, hapana, usiwe namna hiyo. Tulia. Halafu ibada imekwisha, mzee wa kanisa akamwambia, wewe haturuhusu kuvaa suruali hapa. Naomba uende usirudi kabisa hapa. Sasa sababu nilikuwa naona mzee wa kanisa alivyoongea naye, nikamwambia shemasi, kimbia haraka mwite yule dada rudi. Akaja. Nikamwambia, dada vipi? Mbona naona kama mnagombana? Mzee wa kanisa akasema, mchungaji mimi sijaokoka. Nimekuja hapa kusali, lakini mzee wa kanisa ananiambia kwamba siruhusiwi niondoke nisirudi kabisa. Nikamwambia nisamehe mimi. Ndio nikaanza kuongea na yule dada vizuri, nikamwelimisha uzuri wa suruali na ubaya wa suruali, madhara yake na kwa nini hatupendi mtu avae suruali. Akasema, mchungaji, ningeambiwa hilo ningefanya. Sikujua mchungaji, nimeweza kuvaa huko nje, maana mimi sijaokoka. Lakini kwa sababu umeniambia, umenibariki sana. Nitasali kanisa hili na suruali sitavaa kanisani. Amen. Kwa hiyo hiyo pia muangalie. Mnaweza mkafukuza watu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya kusudi maalum. Ila vijana kwenye makanisa yetu ya kiroho huwa hatupendi mvae suruali. Mchungaji kama naruhusu is all right. Lakini mimi kwangu huwa nawaambia kabisa vijana. Bwana tusaidie sana. Vijana wa kike, kupendeza ni kuzuri, amen. Vijana wa kike kupendeza ni kuzuri, amen. Amen. Sijasikia sauti ya vijana wa kike. Na wasifia namna halafu man let down. Vijana wa kike kupendeza ni kuzuri, amen. Yes. Vijana wa kike lazima mpendeze. Inakuwaje kijana wa kike unataka kupendeza mpaka unanyoa hizi? Kwa nini? Shida nini? Inakuwaje kijana hiki unataka kupendeza mpaka unaweka zile za hapa? Shida ni nini? Shida ni nini? Eh? Shida ni nini? Jitunze. Usiingie vitu vya kuvamia. Na wengine wanavaa cheni hapa na cheni nyingine hapa, kavaa gauni lake nzuri, atembea. Yaani wewe unaivaa cheni hapa na hapa unaonekana ni kahaba. Biblia ina habari za mwanamke mmoja anaitwa Jezebel. Jezebel alikuwa ni mchawi. Jezebel alikuwa ni mwanamke kahaba. Na ukisoma Ufunuo habari zake utazikuta kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ukisoma habari zake utazikuta kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa wewe unaivaa heleni humu, unataka kuwa kama mwanamke kahaba Jezebel. Eh? Hebu acha hayo mambo. Acha hayo mambo. Jipambe kwa kiasi. Binti yangu nimemwona pale. Simoni ametoka nje ni. Sasa nani? Namuona huyo dada huyo. Wewe dada ulivaa miwani. Hebu simama. Barikiwa. Amependeza hajapendeza? Kapendeza hajapendeza? Waingereza wanasema yuko natural beauty. Yaani ana uzuri wake ule wa kuzaliwa nao. Kisha sasa unaponyoa hizi nyusi. Tena ngoja nikwambie, unaponyoa na hizi hapa alafu na kazi ya kubandika, ni hatari kwenye maisha yako. Vijana wa kiume akikuona watakuogopa. Alafu matokeo yako unakuwa unasema mimi nimekaa muda mrefu sijaolewa. Alafu nenda kwa mchungaji unamsumbua, unamwambia mchungaji naomba uniombee. Nimechoka peke yangu, nahitaji na mimi nipate mwenzi wangu. Mchungaji atakuombea maana ndio kazi yake. Lakini tabia yako na mwenendo wako vikoje? Uko sawa? Mtu mmoja, mdada wewe au binti huyo, alikuwa anasema eti hizi ni ndefu sana, watu wananicheka. Nataka ziwe kama za marafiki zangu, ni ndogo ndogo. Akaenda akanyoa hizi. Unajua kilichotokea? Unajua? Nikwambie. Alikuwa anatembea hivi. Hizi nyusi zina maana sana hizi. Nyusi zinapunguza mwanga, nyusi zinazuia vumbi, nyusi zinazuia upepo. Kwa alipotoa hii unaambiwa hivi, alikuwa hawezi kuona vizuri tena.
Yaani kama kipofu kipofu, yaani jua linampiga kuliko kile kiwango. Kwa hiyo anakinga namna ya kupata nafuu. Mwezi mzima na nusu alihangaika na anasema alikoma. Hawezi kusubutu kurudia kunyoa hizi wala hizi. Bwana tusaidie sana. Hebu soma kidogo Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9, soma pale. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tutakapoingia kwa vijana ndio tutakusomea maandiko mengine mawili kuonyesha ubaya wa haya yanayozungumza kwa mabinti na vijana. Funueni Biblia, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Amen. Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Amen. Umesikia? Umesikia hiyo? Jipambe kwa kiasi. Kwanza ukishanyoa hizi nyusi hapa ukaweka wanja, ukiingia kanisani kila mtu atakuangalia. Hata kwambia sasa, huyu naye vipi? Katoka wapi? Imekuwaje? Nimekupa mfano wa binti huyu. Kafunga kitambaa chake vizuri, kajipaka poda yake vizuri na mafuta yake, kavaa juu, sijui mnahitaji, chini kavaa sketi yake, kapendeza. Uwe natural beauty. Amen. Amen. Jipambe kwa kiasi. Sasa hebu sikia kituko. Sikia kituko nachokwambia kabla sija wachambua vijana wa kiume. Utandawazi unadai kwamba kuwe na uhuru wa mtu kutenda jambo lake bila kuingiliwa. Amen. Yaani eti kila mtu awe na uhuru wa kutenda jambo lake bila kuingiliwa na mtu. Halafu eti dhambi huwa haipo isipokuwa ni mabadiliko tu hayo. Halafu eti mtoto hatakiwi kuchapwa, ukimchapa mtoto unamuonea. Hivi inaingia akilini? Inaingia akilini? Eh? Haitowezekana. Lakini kwa mtu ambaye hamjui Yesu ataona ni kama kawaida. Biblia yenyewe imekiri kwa habari ya usimnyime mtoto fimbo. Amen. Amen. Biblia yenyewe imekiri dhambi ni uasi na dhambi ipo. Sasa unasemaje dhambi haipo ni mabadiliko tu? Sababu wewe unasema dhambi haipo ni mabadiliko tu, lakini unapofanya dhambi mtu anaona kabisa umefanya mbaya. Kwa dhambi ipo, sio mabadiliko. Mtoto lazima atandikwe fimbo akikosa, kwa sababu hata Biblia imeturuhusu. Amen. Lakini pia haitowezekana kuwa na uhuru wa mtu afanye jambo asingiliwe. Yaani wewe umeingia kwenye mpaka wa shamba langu hapa, eti kwa sababu ya matakwa yako tu, alafu nisikuingilie? Ni kuuliza kwa nini umehamia hapa? Lazima utaulizwa tu. Hakuna pa kukwepea. Bwana tusaidie sana. Nachoweza kusema ni kwamba shetani anapoangalia anataka aliharibu kanisa ili ikosekane ibada. Na kanisa linaanzia nyumbani. Ibada ni wewe baba wa nyumba na mama wa nyumba na familia yako, kwa maana watoto na wale walio ndani mwa nyumba yako. Sasa kama ameingilia pale akaharibu jambo, msipofanya ibada ameshinda hata hapa hemani pa kukutanikia. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Maana anajua hamtakuwa na muda wa kumtafakari Mungu, hamtakuwa na muda wa kumwabudu Mungu. Nachoweza kuambia ni kwamba dhambi ipo, ikatae na ipinge. Kanuni za Mungu zimetuelekeza uovu unapoingia namna ya kufanya. Simamia hapo na simama katika maisha matakatifu ili usimpe nafasi shetani ya kuliharibu kanisa. Amen. Amen. Mabinti mpo? Mmenisikia? Sikia kwa vijana nao. Vijana mbarikiwe. Vijana mbarikiwe. Kwa Nini vijana mnavaa suruali ambalo ni vazi lenu mmeloruhusiwa na Mungu, mnavaa suruali chini ya makalio? Kwa nini? Sasa hivi utandawazi umeleta shida, vijana wengi wanavaa suruali chini ya makalio. Wanaita kata nini? Wanaita mlegezo. Wewe kijana ulioko mahali hapa wa kike na kiume mmepata neema. Lakini bila shaka hayo mnakutana nayo huko nje. Amen. Amen. Kijana kiza kisimama, suruali anashusha mpaka huko chini. Halafu atembee. Hana hata aibu. Anaona ni sawa. Vijana wananyoa denge. Denge si mnajua? Mnaziona hizi nywele zangu? Mnaziona? Nanyoa huko. Naondoa hizi, naondoa hizi. Hizi hapa zinabaki. Na wako mabinti wananyoa denge. Au nanyoa nywele naachia hapa. Kunyoa denge ni dhambi. Amen. Na kuonya, kunyoa denge ni dhambi na si vyema kuvaa suruali chini ya makalio. Lakini vijana wao na wao siku hizi wamekuwa wanatoboa masikio kama kina dada. Nao kina dada wanatoboa masikio hapa kwenye mdomo wa juu, hapa kwenye pua, na vijana wanatoboa masikio kwenye, wanatoboa nani pua. Wanavaa hereni hapa, wanavaa hereni kwenye sikio. Vijana wanasuka nywele kama kina dada. Ndio nini? Ndio nini? Huo wote ni uchafu wa ibilisi. Ngoja nikwambie. Tumeiga vyote hivi. Wakati au nyakati za Agano la Kale kule Misri walikuwa na miungu yao ambaye sio huyo Mungu tunayemwabudu sisi. Walikuwa na Mungu Ashtoreth. Miungu hao walikuwa na kanuni zao. Na watu wengi wa Misri walikuwa wamejishirikisha katika uchawi na ushirikina. Kwa miungu ile ilikuwa inawapa maelekezo kwamba mtanyoa nywele mfano wa hivi, unaacha hapa. Hiyo inaitwa denge. Mtanyoa nywele kote kuna cha kadude hapa. Sijui inaitwa Kigoma kule inaitwa sijui kisunzu sijui nini hapa. Wanaambia mtavaa hereni kwenye masikio na zilikuwa zina njuga. Kitembea zalia huku unavaa cheni huku, unavaa cheni huku. Na macheni mengine ulikuwa unavaa hapa mpaka hapa. Miungu ile ilikuwa inawapa maelekezo watu hao wa huko. Na ukisoma Biblia kuna maonyo mengi sana katika kitabu cha Walawi, katika kitabu cha Isaya nitakusomea, ambapo Mungu wa majeshi alitaka kuwatofautisha wana wa Israeli na hao wa Misri. Akawaonya kwa habari ya kutokunyoa denge, akaonya kwa habari ya kutokunyoa ndevu. Unanyoa sijui ndevu, labda una madevu mengi, unanyoa kwa mtindo Unanyoa alafu unaachia hapa. Au unanyoa hapa katikati mpaka juu, mpaka huku, au kuzabaki. Akawaonya akaambia, ole wenu, hakuna kunyoa denge, hakuna kufanya ile, hakuna kufanya ili nini? Waonekane tofauti na wale. Wale wanachukua maagizo na maelekezo ya miungu yao, lakini Mungu naye akatoa maelekezo yake ili kuwatofautisha. Kwa hiyo kijana, usije ukaingia kwenye mkumbo wa kunyoa denge, Kunyoa sijui inaitwa vikuku, viduku, sijui kiduku, Kuvaa nani cheni kwenye miguu. Kama hereni utavaa sawa, lakini sio unavaa moja hapa nyingine hapa, moja hapa nyingine huko. Imepitiliza. Na Biblia inasema jipambe kwa kiasi. Hebu fungua Biblia yako kitabu cha Isaya 3:16-19. Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 19. Andiko la kwanza, ngoja nikupe andiko la pili alafu tutasoma. Andiko la kwanza ni Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 19. Andiko la pili Mambo ya Walawi 19 sura mstari wa 27 mpaka 28. Narudia. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 27 mpaka 28. Tuone pale. Hata vijana wa kiume wanachora matattoo. Someni pale.
Isaya sura ya 3 mstari wa 6
16, 16.
16, Biblia inasema.